Ninachokijua mimi wewe hukijui, utakijua siku nikiamua ukijue, na leo ndo siku ambayo nimeamua ukijue. You understand? Meya Shabani aka Mr Pimbi tuko naye hapa. Pimbi ni aje?
Oi, unamalizia na Unyamwezi, the president himself.
CEO of Pimbi Empire.
Empire chief au unamuita president. Yaani hapo kiunyama sana.
Wagwan.
Ya hapo ulikuwa umenivisha na vyeo vyangu. Sababu pale umesema meya, umesema Mr. Pimbi, lakini hukuvisha vyeo vyangu. Ukimalizia CEO, President, Chief of Pimbi Empire, pale unakuwa umenivika vyeo vyangu.
Wagwan. E bana, inakuwa oji. Pimbi, tunapiga story. Tuko hapa na story zitakuwa nyingi, si ndio?
Yeah.
Game inaendelea Pimbi. Tunakiwasha, tunaamsha, ila ni kama tumelala kidogo.
Awe ambaye anaona tumelala atakuwa yuko mbali na mitandao ya kijamii. Naweza nikakuuliza tu swali tu la kizushi. Wewe unafikiri wiki hii nani ametrend sana?
Ambaye ametrendi sana wiki hii, ile kapo ile mieyusho ile.
Aliyetrend sana Mr. Pimbi bwana.
Pimbi anasema aliye trendi sana wiki hii hapa ni yeye, na ukisema umjui Mr Pimbi utakuwa unatuashiria kwamba kwenu hakuna TV. Mr Pimbi umetrendi sana wiki hii. So far umetrendi kwenye issue ipi Mr Pimbi?
Ametrend na vitu vingi sana. So unajua mimi ni mzee wa busara. Mimi ni mzee wa kutoa fact. Mimi ni mzee wa kunyosha palipopinda.
Hapo kwenye fact hapo sasa Mr Pimbi itabidi tupaongee. Pimbi bana, umekuwa ukisema wewe huamini sana habari ya uchawa. Yani unasema machawa kwanza huwaoni, unaona ni watu ambao wamefeli, lakini mtu akifuatilia anapata mkanganyiko kidogo. Juzi kati hivi nilikuwa nimekaa na mwanangu mmoja hivi, akawa ananionyesha interview moja ulifanya na media moja hivi, akanambia huyu jamaa bana, huyu jamaa anakuaga ni chawa wa Wasafi huyu, kwa jinsi ulivyokuwa umeongea mle. Sasa mi nataka tumfikishie ujumbe yule jamaa, kwa sababu naamini atakuwa anafuatilia interview sasa hivi. Yule jamaa unampa message gani? Na kuna watu wengi wanahisi hivyo, unawapa message gani?
Niwakumbushe tu kitu kimoja. Hata hiyo interview aliyoiona bado kuna sehemu nimemuua Diamond Platnumz na bado kuna sehemu nimemsifia Harmonize. Juzi kati tu clip iliyotembea sana ni clip ambayo mimi nilikuwa namuua H Baba kwa kukosa fadhila kwa Harmonize, kwa kile ambacho Harmonize amekifanya kwake. Nikisema kwamba wakati mwingine malipo sio lazima mtu akulipe pesa. Wakati mwingine sisi tu tumefanya kazi na watu tofauti tofauti. Wakati mwingine mtu kukupa mileage, kukupeleka mjini, sometimes ni malipo tosha. Pesa utaipata ndio, utakula itaisha, lakini brandi ni muhimu sana kuliko pesa. Umeelewa? Na kinacholeta pesa ni brandi pekee, sio pesa. Kwa kwanza uitengeneze brandi. Ukishaitengeneza ndio uje upate pesa. Sisemi H Baba hakuwa brand, alikuwa tayari ni brand na namu appreciate, lakini Hamo ni mtu ambaye alimrejesha kwa kasi kubwa sana, na H Baba akawa brand zaidi na akawa gumzo mjini. Sasa hata kama hakukulipa huyo mtu pesa, bado kuna kitu alikifanya kwako na kina faida kukuleta mjini. Leo hii Diamond anafanya kazi na H Baba, lakini kwa kupitia jitihada za Harmonize. Tuulizane swali la msingi. Je, Diamond hakumtambua H Baba before? Kwa nini kaja kumtambua saizi? Ni kwa sababu H Baba kawa potential, kawa brandi zaidi, anazungumziwa kila sehemu ni H Baba, na ndio maana Diamond Platnumz ameenda kuwekeza kwa H Baba. Before hakuweza kuwekeza kwa sababu H Baba alikuwa si mtu anayezungumzika sana. You understand? Kwa nilimponda H Baba kwa kukosa kuwa na fadhila kwa kile ambacho Harmonize alikifanya kwake. Hakumpa pesa ndiyo ni kosa, lakini kakupa brandi, kakukuza zaidi. Hatuseme H Baba ukuwa mkubwa kabla ya kufanya kazi na Harmonize, lakini Harmonize amekurudisha mjini. Sasa ukifuatilia hapo, mimi ni timu WCB.
Ukimfuatilia
Kama ningekuwa timu WCB, that means mimi ningeponda kile ambacho H Baba Harmonize amekifanya, na ningemponda kile ambacho H Baba anachokifanya cha kukosa fadhila kwa nani. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba mimi sina pande yoyote. Mimi ni mtu ambaye ninapiga. Anayehisi mimi ni chawa wa WCB ama niko upande wa WCB ni kwa sababu sifa nyingi sana ziko kwa Diamond na sifa hizo anastahili. Ndio maana wanafikiria hivyo. Ndiye msanii anayezungumziwa sana Afrika Mashariki mpaka Tanzania. Ndiye msanii anayefanya vizuri kwa sasa kuliko msanii yoyote Afrika Mashariki mpaka Tanzania. Kwa unapomwaga sifa zake watu wanakuhisi wewe ni chawa.
Ukimzungumzia H Baba hapo ulipokuwa unapazungumzia wewe kuhusu kukosa fadhila, H Baba blaming yake kubwa imekuwa ni kuhusu ile collaboration walofanya na Harmonize Attitude. Anasema yeye kama artist kashirikiana na artist mwenzake zeni hajapata malipo ya ile collab. Sasa wewe unahisi ni sahihi kwamba mtu uwe umelipwa tu fadhila, umefanya kazi, umeimba nyimbo, nyimbo imeingiza pesa, zeni uwe umelipwa tu ile brand? Ina make sense Mr. Pimbi, ukiwa kama ni msanii ambaye upo kwenye sanaa pia?
Nimependa sana swali lako, umeuliza swali vizuri, na kuna watu wengi sana wanakuja Instagram, wanatembea sehemu kibao, wananishambulia, ni kwa sababu hawaelewi. Sasa hii ndio sehemu ya wao mimi kuwaelewesha msimamo wangu uko wapi. Ni kosa sana kumfanyisha kazi zile ambazo Harmonize amemfanyisha H Baba bila kumlipa. Ni kosa, na Harmonize alifanya kosa, na always huwa nimesimama kwamba Harmonize ana makosa, lakini katika speech za H Baba sisikii hata akitoa sifa. Unajua mtu anapokuwa ana makosa yake, kuna sehemu pia ana msaada kwako. Kwa mimi ninachokisema sio kumlaumu H Baba, sio kumlaumu Harmonize. Hapana. Huwa nasimama Hamo ana makosa ya kuto kumlipa H Baba stahiki zake. Lakini H ana makosa ya kuto kukumbuka hata fadhila alizofanyiwa na Hamo. Ni kweli hajakulipa na ni haki yako, lakini yapo aliyoyafanya kwako ambayo wakati unatengeneza mabaya, kumbuka kwamba okay, amenidhulumu, amefanya hivi, lakini mimi Hamo ni mtu ambaye amesaidia mimi kuwa on trending, kuzungumziwa zaidi. Hiyo lazima utoe shukrani. Kama ambavyo Hamo huwa anamshambulia sana Diamond Platnumz sana, anamwataki sana na anamsema sana mabaya, lakini kuna nyakati Hamo anasimama anasema kama sio Diamond mimi nisingekuwepo hapa. Kwa hiyo tunagundua kwamba wana tofauti zao, wanagombana, lakini kila mmoja anatambua mchango wa mwenzake. Hamo anatambua mchango wa Diamond Platnumz pamoja na yale anayoyasema mabaya aliyotendewa na Diamond, lakini bado huwa anatambua mchango wa Diamond kuisimamisha brand ya Harmonize. Kwa hiyo namba moja lazima uishukuru. Ndio ninachokisimamia mimi. I hope nimekujibu vizuri.
Tuko sawa. Sasa Bwana Pimbi, unaonyesha kwamba wewe hawa chawa bana unaona kama wanafeli, lakini chawa bana sasa hivi imekuwa kama ni ajira rasmi hivi. Watu wanapush mandinga, unajua zile watu wanaishi sehemu kali, watu wanalipwa, kina Baba Levo tunaona kina Mwijaku sasa hivi wanatamba mjini kwa sababu ya hiyo hiyo uchawa. Hawakuinspire labda, hawakupi ile kusema da bana na mimi nijichomeke sehemu fulani nipige hizi hela ambazo mabosi wamekuwa wakitoa.
Mimi wale hawawezi kuniinspire sababu machawa wote ni watu ambao walikuwa na talenti zao, wame give up, wamekata tamaa juu ya talenti zao, wameona wao wenyewe hawawezi kufika, hawana nguvu za kufika katika ndoto zao walizokuwa nazo. Wame give up, wamekata tamaa, wamechagua upande wa kuwa wa machawa. Ukishachagua upande wa kuwa chawa, ujue wewe katika maisha yako yote sanaa yako haiwezi kufikia yule unayemfanyia uchawa. Sababu wewe kwanza, pamoja na kelele zako zote, bado unamsifia yule ambaye unamchawia, ambaye ndio bosi wako. Si umeelewa? Mimi Mr. Pimbi, mimi ni comedian. Mimi ni mtu ambaye na target zangu, na vision zangu za kufika mbali. Ndio maana huwezi kuniona nikiwa chawa. Mimi ni mtu wa fact. Kuwa mtu wa fact ama busara ama kutoa fact sio uchawa. Hapana. Watanzania wananihitaji mimi kuwaelimisha na kuwaelewesha wapi Hamo anakosea, wapi Diamond anakosea, wapi na wengine hata wanasiasa na sehemu zingine wanapokosea. Nikiwa wakati huo nafanya hivyo, wakati huo pia natimiza ndoto zangu za kazi zangu.
H Baba alivyokuwepo Konde Gang alikuwa anambomoa sana Chibu. Sasa hivi yuko WCB anambomoa sana Hamo. Ni message gani ambayo unaweza ukaifikisha pale WCB kwamba huyu jamaa yuko na nyinyi bana, lakini kumbukeni sisi ni binadamu, kuna mambo yanabadilika. Wewe uhisi kama kuna vitu ambavyo vikija kutokea vya tofauti, pengine anaweza akageuka tena akaanza kumwaga siri za kule kama anavyozitoa za Konde Gang sasa hivi?
Mfumo unaruhusu. Mfumo tulionao wa sasa hivi wa sanaa, kuna baadhi wameamua kwenda na mfumo huo. Wanahisi machawa ndio sehemu ya kupush kazi zao, akiwemo Diamond Platnumz, akiwemo Harmonize. Ni watu ambao muziki wao, sanaa yao ina depend kwenye machawa. Bila machawa wao wanahisi hawawezi kwenda, na hata kama wakienda hawawezi, yani hawajisikii amani mpaka wapigiwe kelele na machawa. Kwa hiyo muziki wa sasa unataka hicho. Kwa hiyo ukiona Diamond Platnumz amemchukua H Baba wakati H Baba alikuwa kwa Harmonize, tafsiri ni nini? Diamond Platnumz amefocus kwenye business, amefocus kwenye biashara, kwa maana kwamba atafanya kazi na H Baba, lakini bado vile vitu vyake vya ndani, siri zake za ndani, mipango na mikakati yake haiwezi kuweka wazi mbele ya H Baba. Watakaa na H Baba, atakaa na H Baba kibiashara zaidi. Bana, sisi tunataka utangaze labda Wasafi Bet na hivi na hivi na hivi, utaishia hapo. Lakini kwenye mikakati tunazindua EP ya 4, tunafanya hivi, tuna mkakati huu, video tunafanya hivi, hawezi kuwa sehemu ya timu.
Lakini mtu akishakuwa chawa, tunaona wana hang out nao kila sehemu, mipango, plani zote wanakuwa wanazijua, anakuwa ni part and parcel ya ile timu. Inakuwa vipi asijue hiyo mipango?
Ni sawasawa na mtu ambaye ana mke ndani alafu nje ana hawara. You understand? Mke atajua vitu vingi sana vya mume wake kuliko hawara. Hawara kuna vitu vingine utamficha kwa sababu ya kulinda heshima yako wewe, usidharaulike kwa hawara wako.